Go. 5, 4, 3, 2, 1. Let's go. Come on. Yeah. Nyosha juu kabisa, twende. Moja, twende kule. Let's go. Yes, nzuri. Nyosha juu kabisa, come on. Mbili huku. Let's go. Come on. Nice.
Kazi. Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa.
Denzel Trainer.
Yeah, Denzel trainer right here. Yeah.
Nimegundua kuimba baki huko kwenye masuala ya kutrain master.
Kipaji kuimba.
Congrats a lot Denzel Trainer, personal trainer.
Yeah.
Sijui address nyingine nasomekaje?
Official trainer wa Alikiba.
Official trainer wa Alikiba.
Yeah, kabisa.
Address kubwa sana hiyo.
Yeah, nashukuru kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Hongera sana, you are moving. Naona ume stand out kwenye game yako, na niseme tu ndani ya mwaka mmoja na nusu hivi, miaka miwili.
Kweli.
Hii 2022 kufikia 23 plus labda na miezi kadhaa, unaweza kawa ni mchongo mkubwa sana kwenye industry.
Yeah. Yeah. Yeah, Mungu atasaidia, naamini hilo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu zaidi.
Na naona pia unaelekea kuseti bei kubwa sana kwenye hizi harakati.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, naomba Mungu iwe hivyo na watu wanipokee vyema kabisa. Yeah.
Kwa niaba ya Big Chawa wote tuseme amen.
Amen.
Ehe, Denzel Trainer.
Yeah.
Recently kulikuwa na trend tu kwamba una jamaa anafundisha King Alikiba, unaona anavyompiga, unampiga mastaa tumboni.
Kweli. Kweli.
Pu pu.
Kweli. Kweli.
Hii inakuwa serious.
Yani very serious kwa sababu ile inasaidia sana kuondoa nyama za tumbo na kulikaza tumbo pia. Ni nzuri sana na huwa naita abs finisher. Baada ya kumaliza kufanya mazoezi yote ya tumbo, lile ndio huwaga natumia kama nguzo ya kuweza kuliingiza tumbo ndani, kukaza nyama za tumbo na kuweza kulegeza mafuta ndani.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Watu ambao wanatulii kwenye baya, upo na King Alikiba. Mlikutana vipi? Alikuamini vipi na mmefanya kazi kwa muda gani? Vitu vyote hivi.
Kukutana na Alikiba mpaka kumpata Alikiba bro, imenichukua sio chini ya miaka 4.
Nini?
I'm telling you. So chini ya miaka 4 mimi ndio nimekuja kukutana na Alikiba. Haikuwa kitu rahisi sana, ijapokuwa before nilikuwa nina urafiki sana na meneja yake Aidan Chale.
Aidan.
Nilikuwa naye, huyo ndo Aidan Chale amekuwa rafiki yangu sio chini ya miaka 5 au 6. Lakini kunilink up na King ilikuwa mtihani sana. As you know, Alikiba mpaka aweze kupokea, sio tu yeye kwa sababu ya ukubwa na hadhi aliyokuwa nao, sio kitu rahisi sana. Kwa hiyo ilikuwa inanibidi imchukue Aidan Chale muda mrefu sana kuweza kunichunguza, kuweza kujua kama kweli nitakuwa trainer mzuri kwa Alikiba, ni trainer ambaye naweza nikabadilisha maisha ya Alikiba kupitia mazoezi, ni trainer ambaye naweza nikambadilisha Alikiba kwa namna moja ama nyingine kwenye mwili wake. Kweli nichukua muda mrefu sana mpaka Aidan Chale kuweza kunilink up na King. Haikuwa rahisi, imenichukua sio chini ya miaka 4, na hiyo miaka 4 sio kama imenipeleka kwa Alikiba. Hakunipeleka mimi na Alikiba tumeweza kufanya kazi mwaka jana. Tena mwaka jana mwezi wa 8 kama sio wa 9 ndio moja kwa moja Alikiba alinipokea na kukubali kufanya kazi na mimi na kunisafirisha kwenda na mimi South Africa. Yeah.
Umeenda SA kupitia Alikiba.
Kupitia Alikiba sikuwahi kusafiri kwenda South Africa, lakini baada ya Aidan Chale kunipitisha kwa King kama mimi ni trainer mzuri kwake, kwa hiyo ikanibidi moja kwa moja King mimi anipokee, asafiri na mimi kwenda South Africa kwa ajili ya kwenda kutrain yeye na kwenda kunipa ujuzi tofauti tofauti katika vyuo vya kule tofauti tofauti, niweze kuwa trainer mkubwa zaidi kwake.
Long story short, Alikiba amemsomesha Denzel Trainer kuongezea maunyama.
Big time. Na Aidan Chale. Ya, na meneja yake Aidan Chale baada ya kunipeleka South Africa na baada ya kujua kama mimi ni trainer mzuri, kwa walikuwa wanajua kama na kitu ninacho lakini natakiwa kuongezewa kitu fulani ili niweze kuwa mkubwa zaidi. Yeah.
Shout out to King Alikiba. Ni mwamba fulani hivi huwa anafanya vitu vingi vya kiusaidi vya kusaidia, tusema tu apost wala aongei public.
Yeah, nampenda sana. So mtu wa hivyo, yani so mtu wa hivyo tena, yani mimi mwenyewe kumpost yeye mwenyewe ni kwa sababu tu ananipenda na uongozi wake unanipenda, umeamua kuwa na mimi.
Na pia kukuza brand.
Kukuza, licha tu kukuza brand kwa sababu ya mapenzi. Yani alishaamua bwana, mimi nitaendelea kuwa na wewe, kwa kufanya chochote ili mradi kisiwe kinakiuka maadili ya ofisi ya kampuni ya.
Nice.
Yeah.
So alianza kama mtu ambaye add value kubwa sana kwenye hustle yako.
Big time bro, big time. Kama sasa hivi unavyoona wewe umeniita kwa sababu ya King hapa.
Yeah.
Pasi na usingekuwa King mimi usingeniita kwenye interview. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu sana Alikiba, namshukuru Mwenyezi Mungu sana Aidan Chale na familia yake kwa kuweza kusababisha matokeo hayo yote mpaka sasa hivi na unanioji hapa.
Na uliambia ilibidi jana uende Kenya.
Yeah, mimi niende Kenya jana.
Ni connection pia Alikiba?
Ya King yeye mwenyewe pia kuna chuo ambacho nilikuwa natakiwa niende kule nikaangalie ili niende kwenye mafunzo pia kuweza kukuza kazi yangu zaidi kwa muda kama wiki 2 hivi.
Mashavu yote ya King Alikiba.
Kabisa, kabisa. Namshukuru sana na nampenda sana na meneja yake pia. Wana upendo sana na mimi.
Wengi wao wana challenge kwamba Ali tofauti labda na Diamond ni kwamba hakunjui sana ukiwa unafanya naye kazi, na wewe umenipa ushuhuda mzuri kwamba Big Chawa Ali anakunjua kinoma, amenisaidia sana na tushafanya mambo mengi sana kihisani, sema tu si mtu wa kuongea public.
So mtu wa kuongea, unajua kila mtu na huruka yake. Kila mtu ana nafasi yake ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu. Hawezi watu wote wakawa wako sawa. Lakini mkurugenzi wa Kings Music Alikiba akikupenda basi amekupenda, atakusaidia pale ambapo yeye anaweza, atakuvusha. Pale ambapo atakuwa hawezi kukuvusha basi ataachana napo. Lakini mimi namshukuru ameweza kunivusha kwa namna moja ama nyingine, namshukuru sana.
Kwenye game mpaka saa hizi timeline inasoma miaka mingapi?
Sio chini ya miaka 5.
Miaka 5.
Yes.
Alafu Ali unatafuta miaka 4.
Yeah, miaka 4.
Umefanya kazi kuanzia mwaka jana, so kama mwaka mmoja sasa hizi.
Yaani mwaka jana tuna hata mwaka bado hujafika mwaka. Kwa sababu naye ameanza kusafiri na mimi mwaka jana mwezi wa 8 nafikiri ndio aliondoka na mimi kwa mara ya kwanza kwenda South Africa, mimi, yeye, Aidan Charlie, Tommy Flavour ndio nilienda kwanza kwa train kule, yeye na Tommy Flavour wakati wanajiandaa kuandaa albamu hii ya Only One King.
Aidan.
Ya, kwa hiyo albamu imeandaliwa tukiwa kule South Africa tuko wote. Kwa hiyo mimi ilikuwa jukumu langu kubwa kumtrain yeye, kumtrain Tommy Flavour, na pia akanipeleka chuo fulani kwa ajili ya kwenda kuongeza taaluma yangu kuwa kubwa zaidi, kuweza kusaidia na watu wengine huko.
Na unaona hiyo kozi uliyofanya SA ya kuongeza taaluma yako imeongeza unyama kwenye mambo yako.
Naijua hii kazi vizuri sana. Hii kazi ya kufundisha watu naijua vizuri sana. Najua namna ya kumtrain mtu kulingana na aina ya mwili wake. Kwa hiyo sibahatishi. Kwa mtu nikimtrain, ujue mtu namtrain kitu cha uhakika. Na nikimuelezea kitu kuhusu mazoezi, huwa namuelezea kitu cha uhakika. Na ndio maana unaona mpaka leo hii niko na Alikiba. Siku zote endelea kumtrain.
Mwili kama wa Konde Boy yule, kuna watu wanasema boy wake marapa yule mwili kama wa bouncer hivi. Kwa umbo lake, mwili wake ulivyo na mazoezi unavyoyajua, inabidi ukae vile vile au aongeze nini?
Okay, perfect. Asante sana kwa swali zuri. Naomba nijibu kwa utaalamu wangu. Mimi nimeona, lakini kwa ushauri wa kwangu mimi nilikuwa natamani Konde Boy angefanya mazoezi ya cardio, mazoezi ya kukata mwili, yani mwili wake ukatike katike, uwe na mafuta mafuta, sio kujaa vile kama alivyokuwa amejaa. Na sana sana afanye mazoezi kwa ajili ya kumkata weight, yani mwili wake ukatike katike sana, awe na muonekano mzuri, awe na muscles, asiwe vile amejaa sana. Ya, kwa afanye sana mazoezi ya cardio kwa wiki hata mara tatu, anafanya na weight pia. Yes, 5 days a week ana train hard.
Mwili kama Wema Sepetu wanasema kuna kipindi sasa amenenepa sana, sasa amekonda sana, ili akae perfect inabidi afanyaje?
Yeah, mimi nafikiri kwa sababu ya madam yeye watu walimzoea kumuona akiwa na shape.
Nyama nyama.
Ya, no, iwe hivyo. Ya, naomba nitumie lugha hii kwamba watu walizoea kumuona akiwa na shape. Kwa hiyo sidhani kama aliwahi kufanya mazoezi before au la, sijawahi kumuona, lakini mimi kwa miili yake yote aliyokuwa nao mwanzo na aliyokuwa nao sasa hivi, mimi kikweli namuona ana mwili mzuri tu. Mwanzoni alikuwa na mwili mzuri, watu walikuwa wanampenda hivyo, na sasa hivi pia kuna watu ambao wanampenda Wema Sepetu hivyo na mwili wake ambavyo yupo. Na mwanzoni pia kuna watu walikuwa wanachukia Wema Sepetu alikuwa na mwili mbaya, you understand, kanenepa.
Amenenepa.
Kisasa binadamu huwezi kumridhisha kila mtu kaka, ndo maisha yalivyo. Kwa sasa hivi pia Wema Sepetu kuna watu ambao wanampenda hivyo alivyo, na kuna watu pia ambao wanachukia. Hata mimi pia hivi nilivyo, kuna watu wananipenda na kuna watu pia wananichukia kaka. Kwa hiyo huwezi kumridhisha kila mtu. Kwa hiyo mimi binafsi yangu kibinadamu nampenda vivyo alivyo, as long as yeye moyo wake umeridhika kuchagua kupita kwenye njia ile, basi na sisi
Basi usilie, usilie kaka, usilie kaka. Mtu kama Baba Levo ule mwili wake ule pale mrefu na kitambi inabidi
inabidi apunguze mafuta, apungue sana kama yeye atahitaji, lakini simpangii, lakini ya inabidi yeye afuate kile ambacho anakiamini.
alafu mwili kama Kajala inabidi aongeze nini?
Unaona na mwili mzuri ule kaka, hana cha kuongeza pesa zaidi ya kufanya body toning, kuondoa mwili wa juu uwe mdogo zaidi, chini ndo upungue. Yeah.
Una make sense sana Denzel.
Yeah kaka. Kwa hiyo juu inabidi apungue zaidi, chini ndo anaongezeka zaidi.
Na kwenye kozi huwa mnafundishwa kwamba watu ambao VIP au watu ambao viongozi, watu ambao ni mastaa, jinsi ya kuwa treat.
Hapana, mili yote sawa, ila inategemea tu kwamba we mwili wako unataka nini. Kuna mwili mwingine unakuwa unataka mtu ambaye, yani kuna, kwa kifupi niseme kuna mili aina tatu kama sio nne. Kuna mwili wa kwanza mtu anataka kupunguza uzito tu, hiyo ndo aina ya kwanza ya mwili. Lakini kuna mwili ya pili mtu anataka kubuild muscles, kuongeza mwili tu kama wewe hapa, you understand?
Kama mimi.
Lakini vile vile kuna mwili wa tatu wa mtu ambaye yeye anataka kupunguza uzito na kubuild muscles. Yes.
Kwa hiyo double trouble huyo.
Yes.
Uzito na
Anataka kupunguza uzito wa konde, alafu pia kisha konde anataka kubuild muscles.
kama mwili wa nani hapo?
Eh?
Star gani? Kama mwili wa nani?
Ndo kama mwili wa Konde Boy, nitolee mfano pale.
Ah, ule inabidi apunguze uzito.
Yeah. Apunguze, apungue afu abuild muscles.
Mwili wake ukatike katike.
Very professional Denzel trainer.
Yes, yeah.
Big Chawa, Big Chawa. Yeah, first time kukutana na Paula akanambia Big Chawa look so mwa, kamwambia look like my mom cousin. Kaambia Paula, sikia, najua anapenda sana lakini home wananisubiri watafunga geti.
Big Chawa ni kukundie.
Jamani.
Cousin, usinitagi.
Planet Bongo, Planet, Planet Bongo, Planet. Yeah. Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima redio ni vita. Nachokipata fulu ni bata. Planet Bongo, kama mjanja huwezi kukosa. Planet Bongo, tega sikio kimeshawaka. Planet Bongo, na kinapendwa na kidalika. Planet Bongo.